Moja kwa moja nitakuwa naiazamia katika masuala ya michezo ambapo mbunge wa Jomvu Badi Twalib amehimiza shirikisho la soka humu nchini FKF kutambua na kukuza talanta kutoka mashinani ili kuhakikisha kuwa soka imeenezwa kwa viwango vya juu humu nchini. Badi aliyesema hayo wakati wa fainali za kuwania kombe la Jomvu ambapo Bahati FC ilitawazwa mabingwa kwa kushinda Golden Boys jumla mabao 3-1 na kutia kibindoni shilingi 100,000. Timu iliyomaliza ya pili ilipokea taji na shilingi 75,000.
Uwanja Takapokuwa tukisema tena amekwisha kwa ajili ya penalty. Piga kipa anapiga mbizi bado. Kento na chenga. Kento. Piga kwa mbali hapa. Piga mbali. Anapachika bali ile. Piga kwa mbali hapa. Hussein. Anakosa hapa. Hussein. Tafadhali piga kwa mbali. Kosa pale. Wanakosa pale goli. Utadhani nasubiri bakora kucheza goli goli. Goli anakosa penalty. Miongoni angalia goalkeeper amesimama vipi na la.
Katika mambo ya kuchagua ma players wa national team, ma coaches wale wakubwa ni muhimu watembee hapa nyanjani. Tukiangalia kuna vijana wazuri sana ambao wanaweza kucheza mpira hapa. Talanta hizi haziwezi kuonekana mpaka uwe wewe ni who is who, ama wewe unajulikana na nani ndio wewe utapeleka pale. Tumeona Tanzania, Rais Magufuli juzi alisema haiwezekani national team ikawa ni muungano wa Yanga na Simba peke yake. Kwa hivyo hivi sasa yaonekana kuwa ni kweli katika mashina kama hapa tuweza kutoa wachezaji ambao wako sawa sawa.
Ambalo awali ilikuwa ni eneo bunge moja tu la changamoto.